Rais wa Marekani Joe BIDEN amemwomba msamaha Rais Volodymyr ZELENSKY kwa kuchelewesha msaada wa kijeshi kwa Ukraine na ameahidi msaada mwingine wa dola za Kimarekani milioni 225. Wawili hao walikutana kwa mazungumzo mafupi huko Paris, Ufaransa, siku moja baada ya wote kuhudhuria maadhimisho ya miaka 80 ya D-Day huko Normandy, Ufaransa. Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilisema kifurushi kipya cha msaada kitajumuisha silaha na makombora ya kupambana na ndege. BIDEN alisema ucheleweshaji wa awali wa msaada ulisababishwa na baadhi ya Republican katika bunge la Congress, lakini alisisitiza tena msaada wa Marekani kwa Ukraine. Marekani itasimama pamoja nanyi, BIDEN alimwambia ZELENSKY. Hujainama, hujasalimu amri hata kidogo. Unaendelea kupigana kwa njia ambayo ni ya kushangaza, ya kushangaza sana.
You continue to fight in a way that is just remarkable, just remarkable. And I'm not going to walk away from you. I apologize for those weeks of not knowing what's going to happen in terms of funding, because we had trouble getting the bill that we had to pass that had the money in it from some of our very conservative members who were holding it up. But we got it done finally. And since then, including today, I've announced 6 packages of significant funding. Today, I'm also signing an additional package for $225 million to help you reconstruct the electric grid. But once we got the national security bill passed, that was a political issue. We were able to get it all done. And the way you've stood and holding on and holding on in Kharkiv, and you're proving once again the people of Ukraine cannot and will never be overtaken. And I assure you, the United States is going to stand with you. I've said that all during this debate. I continue to say it. The United States is standing with you. You are the bulwark against the aggression that's taking place. We have an obligation to be there. And so I'm looking forward to having a detailed discussion with you about where we go from here.
Kwa kujibu, ZELENSKY alisisitiza umuhimu wa uhusiano wa nchi yake na Marekani, akisema ni muhimu katika mapambano dhidi ya URUSI. Tunategemea msaada wako unaoendelea kusimama nasi bega kwa bega, alisema.
First of all, thank you so much for your significant support, you, your administration. We are very thankful from all Ukrainians to your military support, financial support, humanitarian one. And of course, it's very important. And our meeting here is very symbolic. It's very important that you stay with us. This bipartisan support with the Congress. It's very important that in this unity, United States, America, all American people stay with Ukraine, like it was during World War II, how United States helped to save human lives, to save Europe. And we count on your continuing support and standing with us.
Baada ya kukutana na ZELENSKY, BIDEN alitoa hotuba yenye hisia kali huko Pointe du Hoc, eneo la huko Normandy, ambako walinzi wa jeshi la Marekani walipanda mwamba ili kuvamia ngome ya Nazi siku ya D-Day. Rais wa Marekani alizungumzia juu ya sadaka ya wale waliopoteza maisha tarehe 6 Juni mwaka 1944 akisema, je, kuna mtu yeyote anayedhani kwamba wangependa Amerika isimame dhidi ya uchokozi wa Putin hapa Ulaya leo? Wanaomba tufanye kazi yetu, kulinda uhuru katika wakati wetu, kutetea demokrasia, kusimama dhidi ya uchokozi nje na nyumbani, aliongeza. Mapema siku hiyo ZELENSKY alihutubia bunge la Ufaransa akisema mgogoro wa sasa na URUSI unamaanisha Ulaya kwa bahati mbaya sio tena bara la amani. Alieleza pia matumaini kwamba mkutano utakaofanyika Uswisi baadaye mwezi huu unaweza kusaidia kumaliza vita. Rais wa Ukraine pia alikutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Akizungumza kwenye televisheni ya Ufaransa Alhamisi jioni, Macron alisema Paris itatuma ndege za kivita za Mirage 2000 kwa Ukraine na kufundisha marubani wa Kiukraine. Alisema mafunzo yanaweza kuanza majira haya ya joto. Unahitaji kawaida kati ya miezi 5-6. Kwa hiyo kufikia mwishoni mwa mwaka kutakuwa na marubani. Marubani watafundishwa nchini Ufaransa, alisema.
Macron pia alisema washirika wa Magharibi watazingatia ombi la kutuma wakufunzi wa kijeshi kufundisha vikosi vya Kiukraine ardhini. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema maoni ya rais wa Ufaransa yanaonyesha kwamba yupo tayari kuchukua jukumu moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine. Matukio ya Ijumaa yanakuja siku moja baada ya rais wa URUSI Vladimir Putin kuonya kwamba Moscow inaweza kuzipatia silaha nchi zingine kwa lengo la kushambulia shabaha za Magharibi. Putin alitoa kauli hiyo alipokuwa akilaumu usafirishaji wa silaha za masafa marefu kwa Ukraine. Hakutaja nchi gani Moscow inaweza kuzipatia silaha hizo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.